Kushukuru, asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao wamehudhuria leo ibada yako hii. Ninajua Mungu iko neema yako unaiachilia kwenye maisha yao. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha tena. Umeanza pamoja nao Mungu, tunaomba ukamalize tukiwa pamoja. Ninajua utafanya mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yao ili wakapate uhakika ya kwamba wewe ndiwe Bwana. Katika jina la Yesu Baba nimeomba na kushukuru. Amen. Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Oh yes.
Haleluya. Basi unaweza kukaa sasa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo ni siku ambayo nimekuja, oh. Jamani, nimekuja na mama. Roho Mtakatifu ananiambia usianze ibada yako. Simama mama. Kwa wale wasiomfahamu mama nabii. Huyu ndio msichana ambaye ananipaga kajeuri kidogo mjini. Hebu salimie. Mwambie jambo.
Yesu ni mfalme. Wote wazima. Amen. Mungu awabariki sana.
Umekasikia ka sauti eh? Yaani mimi jamani moyo wangu. Haleluya. Haleluya. Leo kuna kitu ambacho Mungu amenipa nije niseme na wewe. Amen. Andika agano na undani wake. Na nitafundisha katika hali ya taratibu sana juu ya agano na undani wake. Agano na undani wake. Jina la Bwana libarikiwe. Agano na undani wake. Kuna undani gani kwenye agano? Haleluya. Ukisoma kitabu cha Waebrania, ndio ambapo somo langu linaanzia hapo. Kitabu cha Waebrania ule mlango wa 9. Waebrania ule mlango wa 9. Waebrania mlango wa 9. Waebrania, kitabu cha Waebrania ule mlango wa 9, alafu tutasoma kuanzia ule mstari wa 11. Kitabu cha Waebrania ule mlango wa 9, tutasoma kuanzia mstari wa 11. Kuna mtu ana mic anaweza kasoma? Kitabu cha Waebrania mlango wa 9 kuanzia mstari wa 11. Ngoja nisome tu mama, usipate taabu. Biblia inasema hivi: maana wa 11. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizia wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. 15. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Oh, okay. Hao waliitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Anasema hivi, mstari wa 16. Maana agano la urithi lilipo, Lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema ninafundisha juu ya agano na undani wake. Haleluya. Ukisoma mahali hapa, Yesu amekuja kama aliyeleta urithi wa agano jipya. Amen. Anasema hivi mstari wa 15. Anasema na kwa sababu hii Yesu ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Sasa Yesu amekuja kuwa mjumbe wa agano jipya, lakini kazi yake ilikuwa moja tu, ni kukomboa makosa yaliyofanyika kwa agano la kwanza. Kuna mtu ananielewa? Yesu amekuwa mjumbe wa agano jipya ambaye amekuja kukomboa makosa yaliyofanyika kwenye agano la kwanza. Narudia kusoma. Anasema hivi, na kwa sababu hii Yesu ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Aha. Hao waliitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. 17. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Look it. Anasema kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Hajasema agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa mbuzi. Anasema agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa mtu. Agano la pili limefanywa na Yesu, yeye akiwa ndio mjumbe wa agano jipya. Sasa anasema agano lile linakuwa halina nguvu kama yeye aliyelifanya yuko hai, lakini linakuwa na nguvu kama yeye aliyelifanya akaitwaa mauti. Hello? Unaweza usianze kunielewa, lakini nakupenda utanielewa. Haleluya. Kwa hiyo kama Yesu amekuja akiwa ni mjumbe wa agano la pili, maanake kabla ya agano la pili ambaye amekuja kurekebisha makosa ya lile la kwanza, maanake lipo agano la kwanza ambalo na lenyewe lilifanyika. Amen. Sasa swali langu ni nini? Agano la kwanza lilifanyika wapi? Okay. Kwa hiyo hili sasa ndio agano la kwanza. Lilifanyikaje? Lilifanyika hivi. Anasema maana kila amri, mstari wa 19, ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Do you see that? Hallelujah. Kwa hiyo kumbe agano la kwanza aliliingia Musa, lakini Musa aliingia agano la kwanza kwa damu ya mbuzi. Kwa hiyo agano la kwanza lilifanywa kwa damu ya mnyama. Kwa hiyo agano la kwanza lilifanywa kwa ndama ama kwa mbuzi, kwa sababu mbuzi walichinjwa. Anasema agano lile linakuwa lina nguvu kama aliyelifanya ameionja mauti yake. Amen. Kwa hiyo Musa alichinja mbuzi, akachukua damu, akachukua majivu, akachukua maji na hisopo, akachanganya, akanyunyuzia kitabu. Kitabu cha nini? Kitabu cha sheria. Amen. Nafundisha taratibu ili uweze kunielewa. Ni somo kubwa sana. Usipokuwa makini unaweza usipokee, lakini natamani uwe na akili ya kuweza kupokea. Kwa hiyo Musa aliponyunyuzia kitabu akawaambia wana wa Israeli, akawaambia hivi, akasema hivi Musa, mstari wa 20, akisema hii ni damu ya agano. Aha. Waebrania 9 mstari wa 20. Anasema, akasema hii ni damu ya agano Mliloamriwa na Mungu. Na ile hema nayo vyombo vyote vya ibada alivinyunyuzia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipokumwaga damu hakuna ondoleo. Amen. Kwa hiyo Musa aliondoa dhambi, ama wana wa Israeli walikuwa wanasamehewa dhambi kwa agano la damu, lakini damu ya mbuzi. Ngoja tuone Musa aliingiaje ili agano. Kutoka 24 ule mstari wa 6. Umepaona eh? Umepaona amen? Maandiko yanasema hivi: Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyizia juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote yaliyonenwa na Bwana tutayatenda, nasi tutayatii. Hebu angalia watu wanavyoingia agano hapa. Amen. Musa alipochukua ile damu akaweka nusu kwenye mabakuli na nyingine akanyunyizia juu ya madhabahu. Halafu Musa akachukua kile kitabu cha agano, yani kile kitabu cha sheria, halafu akasoma. Kwa nini Musa alisoma? Musa alisoma ili waingie makubaliano kati ya Mungu na watu wake. Amen. Na ndio maana Musa aliposoma hiki kitabu watu wote wakasema hivi, haya maneno yote yaliyonenwa na Bwana tumeyasikia na tutafanyaje? Na tutatii. Wakaingia kwenye agano. Nini kilitokea? Endelea kusoma hapo chini. Kutoka 24 mstari wa 8. Anasema Musa akaitwaa ile damu akawanyunyuzia watu wote, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Yesu amekuja kurekebisha makosa yaliyofanywa kwenye agano la kwanza, kwa sababu agano la kwanza lilifanywa kwa damu ya mbuzi ambayo Musa alisoma kitabu chenye yale maneno ama chenye sheria ambayo Mungu alikusudia watu wake wasikie na wakubali kutii. Amen. Walipokubali kutii, wakasema haya ndiyo maneno ya Bwana tumeyasikia, nasi tutafanyaje? Tutayatii. Ndipo Musa alipochukua ile damu akawapaka watu wote. Amen. Hallelujah. Sasa kama Yesu alikuja kutoa mwili wake kwa ajili ya kuwapaka damu watu wote kwa ondoleo la dhambi. Kwa nini Yesu alikuja? Ni kwa sababu hii hapa. Zamani dhambi ilikuwa inaondolewa kwa damu ya mbuzi. Amen. Sasa it is not fair kuendelea kuchinja tu mbuzi, yani mnachinja tu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mpaka leo tulikuwa tunafuga mbuzi kwa ajili ya utakaso. Yaani hatufugi mbuzi kwa ajili ya kula, lakini ukitenda dhambi tu unaenda unachukua mbuzi. Unamleta hapo unamchinja. Amen. Kwa hiyo agano la kwanza liliingiwa namna hii, na hili ndio agano la kwanza Musa analifanya. Amen. Kilichotokea baada ya Musa kulifanya ili agano la kwanza, nini kilitokea? Soma mstari unaofuata, mstari wa 9. Anasema ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, wakamwona Mungu wa Israeli. Ehe. Kwa hiyo kumbe Mungu alionekana baada ya kuwa wameshaingia kwenye agano.
Haleluya. Sikiliza. Ukiwa nje ya agano huwezi kumwona Mungu. Hawa watu wamemwona Mungu baada ya kuwa wameshaingia kwenye nini? Kwenye agano. Haleluya. Anasema walipokwisha kuingia kwenye agano, Musa alipowapaka damu watu wote, na wao wakakiri wakasema, hakika maneno haya. Look, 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 look. Anasema hakika hawa watu waliingia kwenye agano kwa kukiri wenyewe, hakika maneno haya ambayo Bwana ameyaleta kwetu tutayatii na kuyatenda. Look at. Kwenye agano jipya tunasema hivi, ukikiri kwa kinywa. Lakini kwa nini lazima ukiri? Ni kwa sababu wana wa Israeli hawakuingia kwenye agano mpaka walipofanyaje? Kiri kwamba hakika maneno haya kutoka kwa Bwana tutayatii na kuyatenda. Ndipo Musa akawapaka damu kwamba si mmeshakiri kwamba mmeyatii na mtatenda, akawapaka nini? Damu. Amen. Lakini Yesu akiwa mjumbe wa agano jipya aliyekuja kurekebisha makosa, huwezi kumuona Mungu. Okay? Sasa hawa watu walimuonaje Mungu? Walimuona Bwana baada ya kuwa wameshaingia kwenye agano kwa kukiri na kutakaswa kwa damu. Wakaingia kwenye agano. Naomba sana uwe na akili unielewe leo. Kuna mahali nataka nikupeleke. Amen. Oh my God. Na naomba Mungu anisaidie. Haleluya. Yaani nikiwatazama vichwa vyenu naona mnapokea. Na ninatamani muelewe mpaka pale Mungu amekusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome mstari unaofuata. Anasema mstari wa 10. Anasema wakamuona Mungu wa Israeli. Chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanywa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu na wa wana wa Israeli, nao wakamuona Mungu wakala na kunywa. Oh my God. Hallelujah.
Amen.
Okay. Swali langu ni hili. Agano la kwanza ameliingia Musa. Amen. Ameliingia nani? Na hili ndio agano la kwanza Musa ameliingia kwa damu ya mbuzi. Haleluya. Lakini Musa alipoliingia hili agano, swali langu ni hili. Kama hili ndio agano la kwanza, Musa amezaliwa agano gani? This is my question to you. Sasa Abraham alitoaje 10% agano la kale? How can it be possible? Sasa hebu tuache story, let us go into Bible. Amen. Jehova Messi hapa ni chuo. Hebu tuende kwenye maandiko tuone maandiko yanasema nini juu ya ninachosema. Hallelujah. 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 Ukifungua kitabu cha Matthew chapter 26. Yesu anasema hivi. Anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Wait, now this is Jesus. Amen. Yesu alifanyaje hapa? Alikuwa ametoa kikombe, amen. Akautoa na mkate. Amen. Yesu alichukua kikombe cha divai, amen, na mkate. Akawapa wanafunzi wake, anawaambia hii ni damu yangu ya agano. Agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amen. Kama kwa jinsi ambavyo Musa alimwaga damu ya mbuzi kwa ajili ya wengi, na ndipo Yesu anakuja kutoa damu yake kwa ajili ya wengi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu imemwagika sio kwa ajili ya mtu mmoja, bali kwa ajili ya wengi. Haleluya.
Sasa angalia kitabu cha Waebrania mlango wa 7. Waebrania mlango wa 7. Nataka nikuonyeshe sasa Ibrahimu na Yesu walikutana wapi. Amen. Ukisoma kitabu cha Waebrania mlango wa 7. Sasa wote kuanzia mstari ule wa kwanza. Haleluya. Maandiko yanasema hivi: kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Okay. Now look it. Melkizedek alikutana na Ibrahim. Amen. Now let us look. Who is Melchizedek? Who is Melchizedek? Melchizedek ni nani? Listen now. Melchizedek is Jesus. Listen. Melchizedek is Jesus. Now, how can it be possible that Melchizedek is Jesus? How? Be careful. How? Melchizedek is Jesus. How? Amen. How? Inawezekanaje Melchizedek akawa Yesu? Read it. Anasema hivi: kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki. Look at now. Maana yake huyu mfalme Melkizedeki akambariki Ibrahimu. Biblia inasema hivi, Melkizedeki ni kuhani mkuu wa juu. You see that? Ni kuhani mkuu wa juu. Amen. Kuhani mkuu. Oh. Anasema kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu. Huyu Melkizedeki huyu aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Sasa Ibrahimu alikuwa anatoa 10% kwa Yesu bila yeye kujua. When I'm talking about Jesus, sizungumzii Yesu huu mwili. Spirit. Jesus is a spirit. Amen. Sasa hakuna kuhani mwingine wa madhabahu ya juu ya mwisho karibu na Mungu zaidi ya Yesu. Sasa Biblia inasema hivi, anasema tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki. Look it, utagundua kwamba this is Jesus. Ala. Yesu ndiye mfalme wa amani. Listen to me, mstari wa 3. Anasema hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake, wala hana mwisho wa uhai wake. Oh, come on somebody. Kuna mtu ananielewa? Amen. Huyo Melkizedeki mfalme wa Salemu, yeye ni kuhani mkuu wa juu kabisa, ambaye ni mfalme wa amani, mfalme wa haki. Hana baba, hana mama, hana mwanzo wa uhai wake, wala hana mwisho wake. Who is this? Who is this? Okay. Now, how can it be possible that Jesus met Ibrahim? How? This is the question. Hivi huyu ni mfalme gani hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku, wala hana mwisho wa uhai wake? Who is this? How can it be possible that Abraham met Jesus? Na Abraham Yesu. Without. Angalia huyu Melkizedeki jinsi alivyo mkuu, ambaye baba yetu Ibrahimu alimpa sehemu ya 10 ya nyara, na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Ala, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa nini tunapaswa kuomba kurithi baraka za Ibrahimu? Amen. Kuna baadhi ya baraka za Ibrahimu tunahitaji kurithi, sio za mwilini, za rohoni. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimbariki. Biblia inasema alipotoa Ibrahimu 10%, huyu kuhani alimbariki. Amen. Sasa huyu kuhani Melkizedek, in him, ndani ya huyu kuhani Yesu alikuwemo, kwa sababu jina lake Melkizedek maana yake yeye hana baba, yeye hana mama. You see that? Hana baba, hana mama, hana mwanzo wa uhai wake wala mwisho wake. That means in Melchizedek Jesus was inside. Hallelujah. Hallelujah. Sasa Yesu alikutana na Ibrahimu. Sasa hawa watu walimuonaje Mungu? Walimuona Bwana baada ya kuwa wameshaingia kwenye agano kwa kukiri na kutakaswa kwa damu. Wakaingia kwenye agano. Naomba sana uwe na akili unielewe leo. Kuna mahali nataka nikupeleke. Amen. Oh my God. Na Mungu anisaidie. Hallelujah. Yaani nikiwatazama vichwa vyenu naona mnapokea.